Tumsifu Yesu Kristu. Leo katika mafunzo ya Biblia tutakwenda kuangalia Timotheo wa pili sura ya pili. Tutasoma aya mbalimbali ili tuweze kuona Mwenyezi Mungu anatuambia nini, anatuasa nini sisi kama Wakristo. Timotheo wa pili kuanzia sura ya pili kuanzia aya ya kwanza mpaka aya ya 4. Basi wewe mwanangu, uwe hodari katika neema iliyo katika Kristo Yesu. Na mambo yale uliyosikia kwangu mbele ya mashahidi wengi, hayo uwakabidhi watu waaminifu watakaofaa kuwafundisha na wengine. Ushiriki taabu pamoja nami kama askari mwema wa Kristo Yesu. Hakuna apigaye vita ajitiaye katika shughuli za dunia, ili ampendeze yeye aliyemwandika awe askari. Hata mtu akishindana katika mchezo hapewi taji asiposhinda kwa halali. Yampasa mkulima mwenye taabu ya kazi kuwa wa kwanza kupata fungu la matunda. Yafahamu sana haya nisemayo, kwa maana Bwana atakupa akili katika mambo yote. Tunaona katika Timotheo wa pili sura ya pili kuanzia aya ya kwanza mpaka aya ya 4. Mwenyezi Mungu anatupa jukumu la kusambaza au la kupeleka habari njema za ufalme wa Mungu, tuwafundishe wengine ili nao wengine wafundishe wengine. Yaani sisi ambao tunafahamu kuhusu neno la Mungu, tuwafundishe na kuwajulisha neno la Mungu wale wasiolifahamu, ili hao nao kwa uaminifu waweze kuwafundisha wengine wasioamini. Ndio maana Yesu Kristo alijitoa msalabani ili sisi tuokolewe. Hivyo hatuna budi kutangaza habari njema za ufalme wa Mwenyezi Mungu. Lakini pia tukija Timotheo wa pili sura ya pili aya ya 14 mpaka 16, hapa kuna ujumbe tunaopata. Uwakumbushe mambo hayo ukiwaonya machoni pa Mungu, wasiwe na mashindano ya maneno ambayo hayana faida, bali huwaharibu wasikiao. Jitahidi kujionyesha kuwa umekubaliwa na Mungu, mtendakazi asiye na sababu ya kutahayari, ukitumia kwa halali neno la kweli. Jiepushe na maneno yasiyo na maana ambayo si ya dini, kwa kuwa wataendelea zaidi katika maovu, na neno lao litaenea kama donda ndugu. Miongoni mwa hao wamo Himenayo na Fileto, walioikosa ile kweli, wakisema ya kwamba ufunuo umekwisha kuwapo, hata kuipindua imani ya watu kadha wa kadha. Kwa kama Mkristo unapaswa kujiepusha na wale ambao wanapingana na Yesu Kristo, wale ambao wanakwenda kinyume na maagizo tuliopewa, wanaokwenda kinyume na Mwenyezi Mungu. Hao wote huna budi kujiepusha nao, wala usitake kushindana nao, wala usitake kubishana nao. Wewe jaribu wape neno la Mungu. Ukiona hawaelekei au ukiona kwa upande wa shetani, hao achana nao, kwa sababu ukiendelea kuwang'ang'ania wanaweza kupotosha imani yako. Lakini pia tunasoma Timotheo wa pili sura ya pili aya ya 19. Lakini msingi wa Mungu ulio imara umesimama, wenye muhuri hii, Bwana awajua walio wake, na tena kila alitaja jina la Bwana na uchukie uovu. Bwana ana muhuri, kila walio wake anawafahamu, na kila anayelitaja jina la Mungu ahakikishe anaacha maovu yote. Kwa kama wewe umekuwa ukilitaja jina la Mungu, huna budi kuacha maovu yote. Usipoacha maovu yote ni sawasawa na kazi bure. Ni lazima uache maovu yote ndipo ulitaje jina la Mungu. Lakini pia tunasoma Timotheo wa pili sura ya pili aya 21 mpaka aya ya 26. Lakini pia katika Timotheo wa pili sura ya pili kuanzia aya ya 21 mpaka aya ya 26, Mwenyezi Mungu anatutaka tuachane na tamaa za ujana. Nitasoma kwa msaada wa Bwana. Timotheo sura ya pili Timotheo ya pili sura ya 2 aya ya 21 mpaka 26. Basi ikiwa mtu amejitakasa kwa kujitenga na hao, atakuwa chombo cha kupata heshima kilichosafishwa, kimfaacho Bwana, kimetengenezwa kwa kila kazi iliyo njema. Lakini zikimbieni tamaa za ujanani, ukafuate haki na imani na upendo na amani pamoja na wale wamwitao Bwana kwa moyo safi. Walakini uyakatae maswali ya upumbavu yasiyo na elimu, ukijua kuwa huzaa magomvi. Tena haimpasi mtumwa wa Bwana kuwa mgomvi, bali kuwa mwanana kwa watu wote, awezaye kufundisha, mvumilivu, akiwaonya kwa upole wao washindanao naye, ili kama ikiwezekana Mungu awape kutubu kuijua kweli, wapate tena fahamu zao na kutoka katika mtego wa Ibilisi, ambao hao wametegwa naye hata kufanya mapenzi yake. Mwenyezi Mungu anatuambia tuache tamaa za ujana, tuachane na asherati, tuache tamaa mbaya, tuache yale matendo yote yasiyopendeza Mwenyezi Mungu. Tunaona vijana wengi wamepotea, kanisani hawahudhurii, kusoma Biblia hawasomi, wanafuata mapenzi ya shetani, mapenzi ya Ibilisi. Hivyo Mwenyezi Mungu anatutaka tuwe watumishi wake, na sifa za watumishi wake si wagomvi. Watatumia upole na busara hata sehemu ambazo zina migogoro na mikwaruzo. Mpendwa, nakuomba ujenge tabia kusoma Biblia. Biblia ndio silaha yetu wa Kristo. Kama husomi Biblia, unajiweka mbali na Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu akubariki.